E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nguvu ya umma iache iitwe nguvu ya umma. Nguvu ya umma iache iitwe nguvu ya umma. I say hii bwana, nimetokea kuelewa kwamba kumbe NANDY alikuwa anajikakamua tu kujibujibu watu kuhusiana na ile issue ya mfanyakazi wake, dada wake wa kazi kuonekana yuko rough siku ya birthday ya Naya, unaona bwana, na akasema oh bwana, nyie hamjui tu nini kilitokea, mara sijui nini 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 nini, lakini bwana, kumbe watu walifanya vizuri kumsema NANDY na yule mdada wa kazi bwana, siku ile kuwa rough. Kiukweli NANDY alifanya makosa, lakini ndo hivyo hakutaka kukubali kuonesha udhaifu. Sasa NANDY bwana, ilikuwa jana ni birthday ya kwake mtoto wa Gladness Kifaruku ambaye ni rafiki yake sana na NANDY, Pili Kitimtim ni rafiki sana wa NANDY. Sasa jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wake NANDY naye bwana akaenda pale pia na mtoto wake na mfanyakazi wake wa ndani. Sasa yule mfanyakazi bwana, kiukweli jana alikuwa amependeza sana. Jana alikuwa amependeza sana. Watu bwana wanaanza kusema kwamba jamani, kumbe maneno ya watu yanasaidia. NANDY bwana kampiga, kamuosha, kambadilisha, kamsuka, akaamua kwenda kumnyoa mfanyakazi wake wa ndani akae smart kuliko siku ile kwenye birthday ya Naya. Unaona bwana, so kiukweli mfanyakazi wake wa NANDY alikuwa vizuri sana siku ya jana, kwa amependeza, amevaa, amewaka, amenawili na nini unajua zile. Sasa watu wakaanza kusema kwamba jamani, ni mzuri mpaka raha huyu mdada wake wa kazi wa NANDY, nimempenda bure. Kumbe shogangu maneno yalisaidia sana yale kwamba bwana NANDY bwana, kumbe bila kumsema yale maneno asingefanya chochote kwa mfanyakazi wake wa ndani lakini kwa sababu ya yale maneno kiukweli yamesaidia sana yamesaidia sana huyu mdada bwana kubadilishiwa mwonekano na NANDY. Naona bwana. Sasa hapa wacha nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba she is gorgeous for real. Yakaja akasema na kazini kwake kuna kazi, muda wote anakimbizana na mtoto tu, mimi siwezi haki. Kwa sasa kwamba shukuliwa yule kaka jamani, kichambo nacho kilisaidia sana. Yakaja akasema kwamba ulidhani NANDY ni mjinga, hawa mastaa wanafanyaga makusudi hivyo. Kajidai kumleta nywele rafu ili mumseme, alafu ampendezeshe ili muendelee kumsema. Yakaja akasema hapana, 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 kwa sababu kwamba bado aongeze bidii. Yakaja akasema kwamba ampe sasa na shushi. Yakaja akasema kwa kweli, maana usoni kuna tu pimples. Huyu akaja akasema mno. Huyu akaja akasema kwamba anauza nguo bei ya bure jamani. Huyu akaja akasema kwa kweli ampe na shushi. Kwa sababu kwamba hapo sawa, japo kanyoa lakini kama mimi kwamba japo kanyoa kama mimi lakini it's okay. Yakaja akasema kavaa viatu gani jamani, kama Mary MV Mwanza. Yakaja akasema jamani, ila watu, kwa sababu kwamba sijavielewa dada hivyo viatu. Kwa sababu kwamba kwa nini kamvalisha chupi iliyo bana hadi imejichonga, sijapenda, amnunulie chupi kubwa jamani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba bora leo aisee, siku ile alivishwa kama wakala wa Airtel. Huyu akaja akasema kumekucha, kwa sababu kwamba wacha we. Kwa sababu kwamba viatu vya dada jamani mmeviona? Kwa sababu kwamba mdada wa kazi wa NANDY ana nyota sana aisee, ana nyota balaa. Kasa kwamba hehe, halo, nimecheka mpaka nimezimia. Anasema mchambo umekolea. Mchambo umemkolea dada. Angemuazima hata wigi, kwamba ungemuazima hata wigi lako pia ingependeza. So huyu hapa anasema kwamba NANDY alipigwa kichambo mpaka akachanganyikiwa mwenyewe, so kichambo kimemkolea. So huyu hapa anamwambia kwamba angemwazima hata wigi lake ingependeza zaidi. Kwa sababu kwamba binadamu acheni unafiki. Dada mwenyewe yupo happy. Wengine eti siwezi kukimbizana na mtoto. Lo, hamna haya viumbe mnataka kwamba hamna haya viumbe.
Mnataka akajiuze asikimbizane na mtoto? Hebu mwacheni dada wa watu, mshahara anaingiza kama kawaida, nyie endeleeni kumaliza hela kununua mabando. Yeye akaja akasema kwamba angalia video ya mwanzo na hii ipi yupo happy. Yeye akaja akasema pointi kubwa kwa sababu kwamba acha bwana, alikuwa rafu sana ile ya mwanzo. Yeye akaja akasema kwamba tumekimbizana na bado tumo. Yeye akaja akasema pia kwamba achana na hao wajinga dia, watu tunakimbizana na mitoto ya Waarabu inakuwa 6 au 8 unakimbizana kutwa nzima na bado kupika na watu kwamba na bado kupika na watu yuko, tuko happy tu, sema huku mshahara ni mnono sana. So huyu hapa anasema kwamba watu wanakimbizana na watoto huko na watoto wa Waarabu watu wanakimbizana nao huko na wako happy tu. Watoto wana miaka 8, 6, 6 mpaka 8 wanakimbizana nao tu na bado kupika na nini, lakini sema ndio hivyo wanasema mshahara wako mshahara uko umechangamka. Mshahara sio wa kinyonge, mshahara umenyoka. Huyu hapa akaja akasema kwamba tena ni kazuri kweli kweli na kasuruali kake jamani, kama kalokole, yani Yesu anaishi ndani yake. Huyu akaja akasema akaamua mnyoe kwa sababu kwamba kwa hiyo Watanzania bila kuchamba kwamba kwa hiyo Watanzania bila kuchambwa, okay, hamumsikii kabisa kwamba bwana Nandy bila kupigwa kile kichambo asingebadilika kabisa. Unaona bwana, asingebadilika kabisa. Lakini pia huyu hapa anamaanisha kwamba Watanzania bila kuchambwa hamsikii, kwamba Watanzania walimsema sana mfanyakazi wake Nandy na Nandy akawachamba kweli kweli, lakini sasa hivi wamemrudia tena kuanza kumsema. Nadhani alikuwa anamaanisha hizo zote mbili, kati ya moja au mbili hapo, okay.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.